SWAI G TV, MC Swai G na Jamii.
Tukiwa hapa Moshi mkoani Kilimanjaro katika sherehe hizi za Krismasi, tunaona baadhi ya vituo vingi hasa katikati ya jiji la Moshi hakuna petroli kabisa. Basi tunaona basi jinsi gani Wachaga na baadhi ya marafiki wa Wachaga ambao wamefika kuja kusherehekea sikukuu hizi za Krismasi mjini Moshi wamesababisha basi jamu hii ya kutokuwa na petroli. Hapa nakutana na kaka yangu, kaka kiongozi, habari za saizi?
Nzuri bwana.
Ya, unatokea wapi mkuu?
Natokea Maili Sita.
Maili 6. Unaelekea wapi?
Naelekea Kibosho.
Kibosho. Basi umekuja kutafuta mafuta.
Nimekuja kutafuta mafuta hapa.
Watu wengi ambao tayari wameshapita hapa na sisi tukiwa mmoja wapo, petroli mkoani Kilimanjaro vituo vingi havina petroli kabisa. Je, wewe kama wewe unatokea mkoa gani na unaonaje swala hili?
Mimi natokea Dodoma. Lakini sijaona upungufu wa petroli mahali popote, ni hapa tu nimeona.
Ni hapa tu. Basi tunakutaarifu kuwa vituo katikati ya mji havina mafuta na tunakutakia jioni mbele.
Ndio. Asante.
Asante sana. Timu nzima ya SWAI G TV iko hapa Moshi mkoani Kilimanjaro. Tunaona sheli nyingi hazina mafuta siku ya leo na kuanzia jana pia. Na hapa tunakutana na dereva bodaboda ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Yeye amefika hapa na hakuna mafuta. Kiongozi, labda ni sababu gani unazoona kwa nini hakuna mafuta hapa mkoani Kilimanjaro leo?
Mi naona kwamba changamoto ya watumiaji wa vyombo vya mafuta vimekuwa vingi kwa msimu huu wa Krismasi. Kwa hiyo nadhani kwamba ndio chanzo kikubwa cha mafuta kuwa adimu hasa.
Asante sana. Je, una ujumbe gani kwa wafanyabiashara wa biashara hii ya mafuta?
Mi nataka tu kuambia kwamba wanapoona kipindi hiki kimefika karibu, wawe na stoku kubwa kwa ajili ya matumizi ya watu, kwa sababu matumizi yanaongezeka kutokana na wingi wa watu. Wageni ni wengi, wengi wanakuja na vyombo vinavyotumia mafuta kama magari, pikipiki na kadhalika.
Asante sana. Unaitwa nani kiongozi?
Mi kwa jina naitwa Peter John.
Peter John, mwendeshaji bodaboda maarufu mkoani Kilimanjaro.
Ya, niko hapa Majengo.
Asante sana, tumekusikia. Ya, kama tunavyoshuhudia vituo vingi vya mafuta mkoani Kilimanjaro havina mafuta. Hii ni kutokana na jamu ya wateja ambao walioko mkoani Kilimanjaro ambao wana matumizi ya mafuta.
SWAI G TV, MC Swai G na Jamii.
Tunaona hapa katika sheli ya Toto kuna mafuta. Wao wamejizatiti na wako vizuri kabisa katika swala hili la mafuta. Hapa tunakutana na dada, unaitwa nani?
Naitwa Feliciana.
Feliciana, umepata taarifa kuwa hapa mkoani Kilimanjaro kuna shida ya petroli?
Tunasikia lakini hatujajua tatizo nini.
Lakini kituo chenu cha Toto kina mafuta leo.
Kina mafuta kila wakati.
Kwa hiyo wananchi wote ambao wanapata shida ya vituo vingine havina mafuta basi waelekee katika sheli zote za Toto mkoani Kilimanjaro.
Sheli za Toto zote zina mafuta mkoani Kilimanjaro.
Kwa nini nyinyi mna mafuta na wengine hawana mafuta?
Na kwa kweli siwezi jua hilo swala, labda ni la bosi.
La bosi, lakini stoku yenu iko vizuri.
Stoki iko vizuri kabisa na magari mengine yamepaki hata hajashusha.
Na je, una ujumbe gani kwa watu ambao wanakosa mafuta katika sheli nyingine?
Napenda kuambia kwamba wajitahidi angalau kwamba mafuta yasikosekane, maana inakuwa kama vile usumbufu na kupoteza wateja katika vituo vyao.
Asante sana ndugu zangu wapenzi watazamaji wa SWAI G TV, kama tulivyoambiwa na kusikia vituo vingi vya mafuta hapa mkoani Kilimanjaro havina mafuta, lakini sheli ya Toto na vituo vyote vya Toto vina mafuta. Basi unaweza ukafika kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya mafuta. Ni mimi MC Swai G wa SWAI G TV nikiripoti kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro.
SWAI G TV, MC Swai G na Jamii.